Asante Yehova mfalme wetu, asante Baba yetu ambaye Baba wako ni wa milele mfalme. Tazama, wengine walikuwa na mababa zao, lakini bado haya majina hayana msaada. Wewe ni Baba yetu ambaye ni Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Tunaomba ulinzi wako ukae pamoja nasi. Tazama sasa muda huu mfalme, tumeketi wana wako kusikiliza maneno yako mazuri, neno lako la Mungu, neno lako mfalme. Wewe ni Baba ambaye uko pamoja na sisi. Wewe ni Baba ambaye mfalme ulisema na manabii mpaka sasa Bwana unasema na kanisa lako jioni ya leo. Asante Mwokozi. Tazama mchungaji wetu anasimama kwa ajili ya neno. Naomba Bwana umjalie, mutie nguvu, asimame kwa kusudi lako, asimame kwa mapenzi yako. Naomba nikiamini ya kwamba Bwana uko tayari kutuongoza, uko tayari kutusikizisha mfalme neno lako. Ninakushukuru Baba, ninasema asante katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa muda huu sasa, mchungaji wetu utafika mahali hapa. Jambo la kwanza utatubariki kutuombea, ni baraka kwa Mungu kwa sadaka ambazo tumetoa watu wa Mungu, maana tunahitaji baraka. Na nafasi nyingine sasa ni kwa ajili ya neno la Mungu, na anapofika mchungaji tumtukuze Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu baba, na Mungu akubariki sana. Hebu tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana. Karibu sana baba, na Mungu akubariki.
Baba Mungu mtakatifu, wewe uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kipindi hiki ambacho Bwana umetujalia kuwa katika ibada hii, na sasa tumekutolea sadaka zetu. Naomba Bwana Mungu ubariki kila mmoja aliyenyosha mkono yake kutoa sadaka. Baba, bariki biashara yake na mipango yake aliyonayo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Jinsi kifo kinavyoogopwa. Nikasema hivi, nimeshuhudia mazishi mengi, lakini katika vijiji, katika mitaa, nikawa nimegundua ya kwamba wanadamu wengi sana nikiwaangalia wakiwa kwenye mazishi au msibani, wanakuwa na heshima kubwa sana kuliko wanapokuwa kanisani. Nikaeleza hata mavazi wanayovaa, hawavai nguo fupi, hawavai nusu uchi, hawavai nguo zilizobana. Hata wale makahaba, wale wanaovaa nguo fupi, wakati huo huwa wanavaa madela, nguo ndefu, na wakina mama wanajitanda kanga zao mabegani na kuja kwa unyenyekevu sana na kutembea kwa unyenyekevu sana. Yaani wanavaa nguo ndefu za heshima. Haya yote yanaonyesha watu wanavyoheshimu sana kifo zaidi ya kumheshimu Mungu. Nilisema hivyo, si ndio? Na inavyoonekana kifo kinatisha tena sana. Kifo kinaogofya sana. Jambo ambalo nilisisitiza nikasema, Bwana wetu Yesu Kristo, kifo ndicho alichokuwa nakabiliana nacho. Mateso ndiyo ambayo aliyokuwa nakabiliana nayo. Sasa ilibidi aende katika mlima wa Mizeituni, katika bustani ya Getsemane, kwenda kuomba Mungu pamoja na wanafunzi wake.
Akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Akasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Lilijua hilo. Lakini pamoja na hayo yeye akajitenga mbali nao. Akaanza kuomba maombi mazito, maombi ya uchungu, kwa sababu aliona kinachokuja. Anakwenda kubeba mambo magumu, anakwenda kubeba dhambi za wanadamu, anakwenda kukabiliana na mateso ya hali ya juu. Akasema kwamba ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke, maana alijua kwamba ni mzigo mzito anaokwenda kukabiliana nao. Lakini tunasoma neno la Mungu linasema aliomba yale maombi, machozi yake yalikuwa ni maji ambayo yaliyochangamana na damu. Kwa nini yalichangamana na damu? Kwa sababu alikuwa katika mazingira magumu, kama jinsi ambavyo mtu yeyote anapokumbwa na jambo zito anapata uzito ndani ya nafsi yake, analia machozi, lakini wakati mwingine anapata pressure. Pressure maana yake ni shinikizo la damu. Damu inakwenda kasi, inasukumwa kutoka kwenye moyo kwa kasi, na damu ilisukumwa kutoka kwenye moyo kwa sababu ya mazito ambayo aliyokuwa nayo Yesu, yakasukumwa kutoka kwenye moyo, yakasukuma damu kutoka kwenye moyo, yakaingia kwenye mishipa mikubwa, na baadaye yakaingia kwenye mishipa midogo ile ambayo ilishindwa kustahimili, ikapasuka, ikatoa damu, kwa sababu mishipa midogo midogo ilishindwa kustahimili uzito wa shinikizo la damu. Ndipo sasa yeye akawa amehakikishiwa na Mungu, malaika akamtia nguvu, Mungu akawa amemhakikisha kwenda kukabiliana na jambo. Kwa hiyo kwa upande wa Yesu, kwenye upande wa kifo, baadaye aliona kifo ni kitu cha kawaida, akawa tayari. Haleluya! Tunapokuwa tunakabiliana na mambo magumu na makubwa mbele, tusifikiri kwamba nguvu yetu na ujanja wetu na ueledi wetu unaweza kutusaidia kutatua matatizo. Nataka nieleze hivi, kwenye majaribu unaweza ukaingia lazima. Kwenye maombi watu naomba kwamba usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Anayeweza kututia majaribuni ni Mungu, lakini vile vile anayeweza kutuokoa ni Mungu. Lakini unapoingia katika shida au katika majaribu ya aina yoyote, unahitaji kuomba Mungu akutie nguvu unapokuwa kwenye mateso au kwenye shida, Mungu aweze kukulinda uweze kupita salama katika majaribu. Kwa hiyo na sisi Mungu anaweza kutuokoa tunapokuwa katika shida na tunapokuwa katika majaribu. Kwa hiyo katika jioni tutaangalia mambo machache hapa.
Haleluya.
Tulijaribu kuangalia habari ya kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kilifuatana na matukio saba. Yale matukio tuliyaona na tulijifunza, na hata waimbaji wetu wa Beroya Gospel Singers walijaribu kuyapapasa, kuyagusa hayo matukio. Lakini tena hapa tukawa tumeona faida ya kifo cha Yesu msalabani. Tukaona kwa watu wale ambao hawakumwamini Yesu, kwa watu wa giza, wao wanaona msalaba ni kitu cha upuuzi, lakini sisi kifo cha msalaba wa Yesu Ni nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hiyo faida ya mateso ya Yesu Kristo msalabani, tunapata nguvu ya kuendelea mbele.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vile vile tuliona kwamba kifo cha Yesu kinaturudishia funguo.
Amen.
Yaani kinaturudishia mamlaka yale yaliyopokonywa na shetani baada ya kuyauza mamlaka hayo Adam akapoteza funguo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Yesu amezileta funguo, alizirudisha funguo. Haleluya.
Amen.
Kwa kufa kwake na kufufuka kwake. Alipofufuka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Na duniani.
Na duniani. Maana yake anazo funguo mkononi mwake za mauti na za kuzimu, za kufa, haleluya, na za kuzimu.
Amen.
Alipokufa roho yake ikaenda wapi? Kuzimu, si ndio?
Amina.
Ikaenda kufanya kazi mbili: moja, kuwahubiri wale ambao waliokufa kabla ya yeye kuwepo, kuwaeleza ya kwamba atawahukumu. Kazi ya pili, kufanya operation, kuhamisha roho za watu, kuzitoa kuzimu na kuziingiza wapi?
Peponi.
Peponi. Haleluya.
Amen.
Na matukio yalionekana, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu wakatoka, wakaenda na wao wapi? Roho zao zikaenda wapi?
Peponi.
Peponi. Na nikasema kwamba mtu akifa akiwa Mkristo, roho yake inapokelewa na malaika. Haleluya.
Amen.
Wale ndugu wawili, yule tajiri alipokelewa na mashetani, lakini yule masikini akapokelewa na malaika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu ukiwa Mkristo unakwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Ukifa, haleluya, kwa kuwa Yesu alishinda kifo, haleluya, malaika watakupokea.
Amen.
Wangapi wanaamini kwamba tutapokelewa na Mungu?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa tulikuwa tunaendelea kwenye kifo cha Yesu kilileta nguvu, kilituleta kwa Mungu, lakini kifo kilileta watakatifu kufufuliwa, lakini kifo cha Yesu kilileta mnyang'anyi kupokelewa. Kifo cha Yesu, haleluya, kilisaidia kutuingiza peponi.
Amen.
Lakini kwetu pia kwa kifo cha Yesu, kwa kupigwa kwake, sisi tumepona.
Amen.
Haleluya. Lakini kwa kifo chake, haleluya, Yesu alipokufa, kabla hatujaenda kwenye roho ya mauti na kuzimu, kuna mstari wa Biblia hapa Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 14 hadi 15.
Amen. Amen.
Hebu soma.
Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Ndiyo, alishiriki hayo hayo. Haleluya. Ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nini? Nguvu ya mauti.
nguvu ya mauti, yaani Ibilisi.
Yaani Ibilisi.
Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Maisha yao yote ya hofu yaliyofanya wawe watumwa. Kuna watumwa wa hofu. Mtu anakuwa mtumwa kwa hofu ya kifo. Ndio maana tunaona watu wanahangaika sana. Wanahangaika sana kutafuta msaada kwa sababu ya utumwa wa hofu ya mauti. Watu wengine wakifiwa wanakwenda kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji huko, kwenda kufanyiwa nini? Kwenda kuangaliziwa. Nimekuja uniangalizie. Wanawaambia walete kuku, Halafu ipasuliwe, wanaanza kusoma mishipa ya damu kwamba hii damu hapa hapa, kutoka hapa mpaka hapa, kuja mpaka mahali hapa, huyu ni mchawi anayenyemelea nyumbani kwako. Kutoka hapa kuja mpaka, anasoma ramani ya mishipa ya ndani ya kuku. Halafu na wewe umepeleka hela huko, badala ya kupeleka hela kwenda kutoa sadaka kanisani, unakwenda kutoa sadaka kwa hao waganga wa kienyeji. Sawa, wanawasaidia wengine, lakini Yesu anaweza kutusaidia kwa sababu, haleluya, yeye alikuja kwa kifo chake ili kuja kuwafungua wale ambao wanaishi kwa hofu ya mauti.
Amen.
Kwa kushinda kwake akaishinda mauti. Mauti ikawa haina nguvu, hata ikija watu hawatishiki. Unataka kuniua unataka kuniua yani wewe niue tu. Unataka kunisogeza kwa Bwana ili nisogee kwa Bwana haraka. Maana kwanza mtu akifa hata maumivu yanaisha. Kuna maiti inasema naumwa hapa.
Amna.
Ukisha kufa umemaliza. Lakini kwa nini tunaogopa kwenda kwenye upumziko wa namna hiyo? Mtu anakuwa mgonjwa wa siku nyingi, alafu baadaye kuna kuja kuelekea kufa ndo anaogopa kupita kawaida. Wakati anakwenda kunyamaza, mwili unanyamaza, maumivu hakuna tena maumivu, ila anafanya nini? Anakuwa amekufa, ametoweka. Ametoweka, hakuna tena kuumwa tena. Huwezi kumuulizamo kwamba wewe vipi umo. Yeye ametulia. Utakuwa geuza geuza kupeleka kule unakotaka. Jamani tumwache, jamani tufanye hivi, jamani tumupeleke huku. Yeye yani anakubali yote tu. Hata kama ungemtupa kwenye maji, yeye yani ni sawa tu. Hata kama ungemkatakata nyama alafu mkapika mkala, yani yeye hii. Sasa angekuwa mzima ungekata hata kipande alafu kaweka kwenye nani. Sasa Yesu kwa kuwa amekufa, yeye ni mtangulizi, ni limbuko lao walio hai. Maana yake yeye alitangulia kufa. Kwa hiyo nguvu ya mauti, haleluya, aliishinda. Na kama aliishinda, basi ukija wakati wa kufa hakuna haja ya kuogopa sana.
Amen.
Shida tu inakuja kwamba nitawaachaje hawa? Lakini sasa nawaachaje? Naenda tu. Hata kama nawaachaje, na wao nitawaacha hivyo hivyo. Na wao watajua namna gani watafanya. Kama watafanya ujinga, watapata shida. Lakini Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye akashinda vitu vya namna hiyo.
Hallelujah.
Akatushindia. Sasa Biblia inaeleza shetani ndiyo anayeleta hofu ndani ya mioyo ya watu. Analeta hofu ndani ya mioyo ya watu mpaka watu wanakuwa watumwa. Wanaanza kutafuta kupigania uhai wao. Wanaanza kutafuta msaada usiku na mchana. Wanakwenda kutafuta msaada kwa wale wafu wenzao. Maana mganga nani ambaye anaishi milele?
Hayupo.
Hata madaktari, labda anaweza kuniambia Dr. Samuel hapa. Hakuna madokta waliokufa, ila wameponya watu.
Wapo wengi
Lakini na wao wanafanyaje?
ndio wanakufa.
Ndiyo, hakuna anayedumu, lazima aingie kwenye mazingira ya namna hiyo. Mungu atusevu.
Amen.
Nimeanza kusema mambo ya kufa, wengine wameanza na kuogopa, wengine wana mawazo ya kutoka sasa kwenda nyumbani, maana wanachukia kufa. Lakini Yesu Kristo, haleluya, alipokufa akafufuka, amekushindia kifo.
Amen.
Kwa hiyo kifo, haleluya, haliwezi ikawa neno la kukubabaisha mpaka ukafika kwenye mazingira ya kutaka kuchanganyikiwa.
Amen.
Tuangalie, kuna roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti na kuzimu. Ngoja nikueleze hapa. Roho ya mauti ni nini?
Roho ya mauti ni nini? Roho ya mauti ni uwezo. Haleluya, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nimesema hapa mwanzoni, nikasema hivi, Yesu yeye alikuja. Hebu soma ule mstari ule. Kumbuka kile kifungu cha Waebrania 2:15. Hebu soma pale.
Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Ndiyo,
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Awaache huru wale wote walioishi katika hali ya hofu ya kifo. Hofu ya kifo awaache huru, maana kifo kiko mikononi mwa Ibilisi, na Yesu alikuja kumshinda Ibilisi aliye na mamlaka juu ya kifo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Alikuja kumshinda, na kama alimshinda, basi huyo huyo ndiyo anayeleta shida ya kuleta wasiwasi ndani hata ya Wakristo wenyewe, kuleta hofu. Pepo anasimama nyuma kuleta hofu. Roho ya mauti na kuzimu ni uwezo wa pepo linalotumwa na Ibilisi kutambulisha mauti au kifo katika hisia za watu. Ameishikilia nani? Shetani.
Shetani.
Anatuma mapepo, anayatuma mapepo, anayatuma mapepo kutambulisha mauti au kifo katika hisia za watu. Hebu sema, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema, toka hisia ya mauti ndani yangu,
Toka hisia ya mauti ndani yangu,
nihisi uzima wa milele.
nihisi uzima wa milele.
Hisia huwa zinakuja, shetani anatambulisha, sasa hivi umekufa, sasa hivi unakwenda kufa. Oh, unakufa, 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 unakufa. Sasa kwenye mazingira hayo wapenzi, kuna mambo haya mawili. Roho ya neema ya uzima kutoka kwa Bwana ikishuka, haleluya, kwenye hali hiyo kunakuwa na mapambano ya hali ya juu kuleta roho ya toba ndani ya mtu, na kwa namna fulani watu wengine wananusurika hapo.
Amen.
Maneno haya ni magumu kidogo, lakini utanielewa tu, na ni lazima ujifunze ya hivyo pia, kwa sababu wewe ni mtu unayeishi, lakini unatakiwa kuishi katika tumaini la uzima.
Amina. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, hayo ndiyo mambo ambayo yapo. Walio wengi wamefanywa na Ibilisi kuwa watumwa wa hofu, kama tulivyosoma kule katika kitabu cha Waebrania. Maana mauti ni mojawapo wa maadui wakubwa, adui mkubwa. Yeye ni mmoja wa adui mkubwa, ndio maana watu wanamuogopa. Si nimesema? Si ndio?
Ndiyo.
Lakini kwa sababu hiyo yeye anawafanya watu kuwa watumwa, wanahangaikia uzima, wanahangaika, wanatapatapa. Hata mtoto mdogo anatapatapa. Mama, mnaniacha kabisa nakufa. Mama, mnaniacha kabisa nakufa. Basi bahati nzuri sasa kama neema inakuja, anasema mniombee, mniombee sala ya toba. Unamwombea sala ya toba, tayari anapata usajili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ndio, anapata usajili.
Amen.
Hapo huwa kuna mapambano ya vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Ni shida ya hali ya juu, ni mapambano mazito. Sasa hapa inaonekana roho hiyo hutumwa kutoka katika masikani Ya malaika wa kuzimu, yani mkuu wa mapepo ya kuzimu ambaye anaitwa Abaddon, ambaye anaitwa Abaddon. Kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea, soma.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo,
na juu yao wanaye mfalme.
Ili kwanza vizuri aanze mstari ule wa kwanza eti. Hebu soma pale.
9 mstari wa kwanza Ufunuo. Malaika
Malaika wa tano
watano akapiga baragumu.
akapiga baragumu,
Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi,
nyota ikatoka mbinguni ikaanguka juu ya nchi.
naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Hiyo nyota, huyo malaika akapewa funguo la kuzimu,
Akalifungua shimo la kuzimu.
akafungua shimo la kuzimu.
Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Moshi ukapanda kutoka kule shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo wa shimoni.
Malaika aliposhuka kutoka kule mbinguni akafungua shimo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kukatokea kwenye shimo lile la kuzimu, kukatokea nini? Kukatokea moshi.
Moshi.
Ehe. Ndiyo.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Sawa.
Nzige wakatoka katika ule moshi.
Nzige wakatoka katika moshi. Tunaposikia habari ya nzige, maana yake ni majeshi, ni majeshi ya pepo wabaya kutoka kuzimu ili kuja kuwatesa watu wale ambao hawana muhuri ya Mungu, hawana muhuri wa Mungu, hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhuri ya Mungu katika maisha ya watu. Sasa kuna 144,000 waliotiwa muhuri wa Israeli. Sasa Biblia inasema wale nzige wakaja. Baada ya kuja wale nzige wakazagaa. Hebu endelea kusoma, hao nzige ni wa namna gani?
Mstari wa 3, nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
Ndiyo, ndiyo, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo inge wa nchi. Huwezi kumuona halafu kamchezea chezea inge huyu mmoja. Nani awahi kuumwa na nge? Wengine wanasema aliwahi kuliwa na nge. Nge hali ila anauma, si ndio? Wewe unakula nyama, lakini inge anauma, ana singe huku nyuma. Hiyo singe huwa inabinuka, inazidi kichwa, inatega. Any people who can, when you
Can see.
unapojaribu, when unapotry
Yes.
kutachi, unajaribu, unapojaribu kugusa, utamuita mama mara mia. Mama yangu, mama yangu, nakufa, nakufa. Inge tu, wala kilo hana.
Uchungu mkali.
Sasa hao nzige wakapewa nguvu ya namna hiyo, sumu ya namna hiyo, ili kuwatafuta wote wale ambao hawana alama ya Mungu, hawana Roho Mtakatifu. Nina maana hiyo, hawana Roho Mtakatifu, ili wawateze kwa muda wa miezi hii mitano, na kuuma na maumivu yao ni kama vile nge anavyouma mtu maumivu yake. Watatafuta vyandarua, watatoboa.
Utakapolala hata chandarua chenyewe ukijifunika chandarua, tunapolala tunajisahau, unaweza ukatupa mkono namna hii. Mbu anaingiza tu kale kamukenke kake. Akishaingiza namna hiyo anakufyonza damu, halafu anakutapikia na malaria ndani. Sasa kama mbu huwa wanashughulika kukutafuta, kukushambulia, na umri hawanao, ni siku 7 tu, ujana humo na uzee humo, kana kutafuta wewe ambaye umemaliza miaka mingi ili upate malaria. Mungu atusevu.
Amen.
Sasa hao watawasaka watu wale ambao wamemkataa Yesu. Wewe utakwenda kujificha huku, utawakuta wapo wamekutegea. Utajifunika, ukiingia kwenye maji wanakusubiria nje, kwani utapumua? Utatafuta kupumua, ukitokeza tu namna hii tayari mkaa. Muda wa miezi mingapi? 5 ya mateso. Hapo anaeleza hao ni mapepo wanaye mkuu wao. Mungu atusaidie.
Amen.
Wanaye mkuu wao kwa Kiebrania anaitwa Apolioni, kwa Kiyunani anaitwa Abadoni. Kwa kuzimu, kuzimu kuna mkuu huyo. Kuna mapepo yanayoruhusiwa kwa msimu kulingana na matukio yanayoonekana duniani. Narudia tena, kuna mapepo yanayoruhusiwa kutoka ili kuja kuleta malipizi kwa wanadamu wenye dhambi kulingana na muhula fulani wa dhambi za wanadamu. Usifikiri, tukiangalia zaidi tunakutana na mambo hayo ili kupata kujua kwamba roho ya mauti, roho hii ya mauti kwamba ni kitu, au roho hii ya mauti na kuzimu kwamba ni nafsi kabisa. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8.
Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8.
Soma.
Na alipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo.
Ndiyo, ndiyo,
Nikaona, na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu,
nikaona, farasi wa rangi ya kijivujivu,
na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti.
Farasi wa rangi ya kijivujivu, yule aliyepanda juu yake, yule ambaye aliyekwenda kwenye lifti hiyo anaitwa ni nani?
Mauti na kuzimu akafuatana naye.
Mauti na kuzimu, na kuzimu akafuatana naye. Hawa wawili ni mtu na mdogo wake. Farasi wa kijivujivu anaonekana baada ya yule malaika kusema njoo. Ikitokea wanadamu wameingia kwenye mambo ya dhambi ya aina fulani, huyu malaika anatumwa, anasema njoo. Lazima atokee farasi. Farasi ambaye amebeba juu yake nini?
Mauti na kuzimu wakafuatana naye.
Mauti na kuzimu wanafuatana naye.
Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga.
Wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Wakapewa mamlaka juu ya nini?
Ya robo nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Ya robo ya nchi, ili wafanye nini? Waue kwa upanga. Nataka nieleze hivi, roho hii ya kuzimu na mauti huwa inatumwa kwa mihula mbalimbali kutokana Na dhambi za wanadamu na aina ya dhambi za wanadamu zinapojitokeza. Ukimwi ni farasi. Ukimwi ni nini?
Ni farasi.
Ni farasi. Malaika anasema njoo, halafu linakuja hii ukimwi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anakuja farasi aliyepanda ukimwi juu yake. Lengo la huyu farasi, lengo la huyu farasi anawaleta kuzimu na mauti. Kuzimu ni mahali pa kukaa. Mauti ni msajili wa wafu. Sijui nimeeleweka.
Amen.
Mauti na mauti anasajili watu wale wanaokufa kutokana na dhambi kwenye kuzimu. Sijui utakuwa mmoja wa wale watakaosajiliwa.
Hapana.
Unataka kusajiliwa mbinguni?
Amina.
Nani anataka asajiliwe mbinguni?
Haleluya.
Lakini nani anataka asajiliwe kuzimu? Ni roho hiyo, roho inayokaa juu ya farasi ili waue. Usianze kufikiri vitu vingine, lakini ufikiri wazi wazi. Kila matukio yanayotukia kuna asili ya dhambi iliyoyaleta. Kuna asili ya dhambi au tukio la dhambi iliyoyaleta. Kwa sababu ya dhambi, tunasoma Biblia inaeleza waziwazi, anaitwa, anaambiwa njoo. Anakuja amepanda farasi huyo mauti, halafu huyo mauti, halafu na kuzimu anafuatana naye. Yule mauti atakuwa na kazi ya kumuua mtu, halafu kuzimu ipokee. Mauti ni nini? Mauti ni kifo. Kifo cha aina yoyote ile inayosababishwa na uovu. Majanga mengi yameonekana katika nchi za magharibi kutokana na uovu ulivyokithiri. Umekithiri uovu. Watu wanaoana wanaume kwa wanaume ni wasenge.
Kabisa.
Wasenge ni wale wanaofanya upumbavu na wanaume wenzao. Wewe unaitwa usenge. Watu wanasema msenge, wewe ni msenge. Mpaka wanacheka na kucheka, wakati ni neno baya sana hilo. Msenge wewe, msenge, msenge. Vijana wetu wameshazoea msenge, msenge wewe. Ni neno baya. Ni walawiti. Mtu wanasema kwa wanaruhusu kufungisha ndoa za wanaume kwa wanaume. Mwanaume atakusaidia nini? Ana kitu cha kukusaidia mwanaume mwenzako?
Hamna, hakuna.
Ni kwenda naye kwenye shamba kulima naye, lakini unarudi kwa mwanamke. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusevu.
Amen.
Kwa hali hiyo, mwanaume kwa mwanaume ni kosa ambalo linafanya huyo Abaddon aruhusu mapepo kutoka huko, makundi ya mapepo, nenda. Na malaika wa Mungu anasema njoo. Hapo akisema njoo, unaona farasi ambaye Juu yake amepanda ukimwi, amepanda ukimwi juu yake, alafu watu wanakufa idadi kwa idadi. Sasa hivi wametulia kwa sababu watu wamezoea, alafu wanakula na madawa, wanakunywa na madawa sijui ya namna gani, wanaonekana wako mviringo tu, mviringo tu, siku ya kufa na katika siku hii. Sio kama walivyokuwa wanakufa zamani kishamba kishamba, mpaka unakonda na nini na nini.
Moja.
Sasa hivi wanakwenda mviringo. Utasema hili ni demu ndio nimepata, kumbe ni demu bomu. Vijana mtulie, tulieni, mtajichanganya. Vijana wa kike tulieni, mtajichanganya. Ukiona pesa zinaonekana zinatokeza mfukoni, unasema huyu huyu sasa, huyu ndio buzi huyu wa kuchuna. Chuna utachunwa. Nenda tafuta kazi yako. Wale ambao wameshindwa kusoma shule, afadhali waende wafundishwe hata kushona cherehani, wao wanapata mia mia zao. Ukipata 10,000, akikujia na 10,000 na unaitoa 10,000 ya kwako na mimi hii hapa, atakutisha nini? Bado mnakwenda draw ngoma, si ndio?
Ndio.
Akitoa 20,000 unatoa wewe misimbazi mitatu, nakwambia toka hapa, usinitishie kwa pesa. Watu wanaingia kwenye utumwa kutokana na umasikini,
Kabisa.
umasikini kabisa.
Mbaya.
Anaamua tu, mimi hata hili hili linatosha, niende niolewe tu, hata hili hili linapuaza namna hii, hivyo hivyo tutakuwa tunaelewana nalo huko huko. Ukija kukutana na mambo mazito, unakuja kwa mchungaji. Mchungaji, shida zinaonekana. Mimi nakuimbia na ukuimbia ule wimbo naimbaga mara kwa mara, vumilia, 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 utashinda. Ndio utashinda kufa vizuri. Wewe tubu tu, achane na mambo ya dhambi, ukimwi huo ukumalizie, ufe vizuri. Wale wanaonielewa fanya hivi. Chunga sana mzigo wako, utakufa vibaya.
Amen, amen, amen. Amen.
Vijana sasa tunawahitaji na nguvu zenu, mfanye kazi ya Mungu.
Haleluya.
Wacheni utani.
Kabisa.
Ni wakati wa mauti, anasajili watu kuzimu. Jilindeni, jilinde. Mwambie jirani yako jilinde.
Jilinde ndugu yangu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen, amen, amen.
Ndio, thibitisha, angalia, fanya ujanja, uwe mjanja, jiokoe. Haleluya, jiokoe nafsi yako.
Amen.
Haya ni mambo ambayo ni usajili. Anaeleza, anasema robo ya nchi wanauawa kwa hayawani. Usione manyaunyau yamekasirika, ya mavichaa ya manyau yamekasirika, unakwenda huku hata manyau yakikukwaruza namna hii, kifo ni usajili na madhambi fulani. Kuna dhambi za mihula. Unakuja muhula, watu wanapenda dhambi fulani, wanaipenda hiyo dhambi fulani. Unakuja muhula, anaitwa njoo. Mauti na kuzimu hii hapa. Mauti yuko kwenye farasi na kuzimu anafuatana naye. Mauti inaua, halafu kuzimu nako kuna sajili. Niangalie tu vizuri. Mimi ni mwalimu, ninakufundisha ili uweze kupona,
Hakika.
uweze kuwa mjanja.
Hakika.
Sasa hivi mume akiondoka akamaliza mwezi, akirudi ni mashaka. Wengine wanasema yani ninavyokuona huko mjanja namna hii, twende tukapime kwanza. Anaogopa mauti.
Na mauti ina nguvu kweli kweli. Twende tupime kwanza. Maana ninakuona umekonda konda kidogo. Twende tukapime kwanza. Nimeondoka nimekwenda mwezi mzima au miezi miwili nimerudi. Sasa mke wangu nakuona hauko vizuri, twende tukapime. Mauti na kuzimu. Watu wanaingia kwenye shaka, lakini haleluya.
Amen.
Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya.
Amen.
Aliyeshinda kifo na mauti anaondoa hisia au shaka ya aina yoyote. Anasema hata mauti ikija haina nguvu kwetu. Haleluya.
Amen.
Hata mauti ikija haina nguvu kwetu. Tutakuja, tunakufa, tunasajiliwa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wengine wanasajiliwa kuzimu, sisi tunasajiliwa wapi?
Mbinguni.
Ninaamini ya kwamba wote tunapenda kusajiliwa mbinguni sisi, ila ukijichanganya unasajiliwa huko. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa kuieleza mauti na kuzimu. Mauti ni kifo. Ukifika wakati wa dhambi za mihula au dhambi fulani fulani, anaanza kusajili watu kuzimu. Anasema inatokea nini? Inatokea hayawani wa nchi wanachanganyikiwa. Inatokea tauni. Tauni ni nini? Tauni ni nini? Ni ugonjwa unaoletwa na viroboto wa panya. Nao wanakuwa na shida. Mapanya yanazidi, halafu yanaanza kuachia viroboto. Viroboto vile vinapowauma watu wanapata tauni. Magonjwa ya tauni ni ugonjwa wa kwa unakufa pole pole bila kujijua. Utafikiri malaria, utafikiri nini, utafikiri UTI, utafikiri nini nani, tauni bila kuelewa. Kuja kugundua ni tauni, mtaa wote wamesha kufa. Na kitu kingine kimetajwa hapo, hayawani sijui wa nini, halafu na vitu vingine sijui na nini hapo.
Njaa na
njaa, njaa. Madhambi ya watu yanasababisha hata njaa. Madhambi ya watu yanasababisha hata vita. Mungu anasema njoo, linakuja vita, yanaanza kulipuka mabomu, watu wanaanza kuhangaika, kuteseka. Kwa sababu gani? Kuzimu. Kuzimu. Mauti anasajili watu kuzimu. Naomba tusimame. Naomba usimame. Naona sasa watu wanaanza kuogopa. Watu wanaanza kufanya nini?
Kuogopa mauti.
Yesu, tunasoma neno la Mungu. Kuna ujumbe mmoja unasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Hallelujah.
Usiogope. Haleluya.
Amen.
Aliyeshinda ni Yesu. Kwa hiyo anazo funguo za kuzimu. Huko kuzimu Yesu anazo funguo kufungua. Haleluya.
Amen.
Kuwafungua watu walio na hofu ya mauti. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna neno jingine linasema katika Wathesalonike kwamba msiogope wala msiwe na shida kama watu wasiokuwa na matumaini, si ndio?
Amen.
Ndio, mradi tu wewe unaamini Mungu, unamwamini Bwana Yesu Kristo na kuwa msaada katika maisha yako. Katika kitabu cha Ufunuo 5:4 hadi 5 kuna neno moja linasema, mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Yese, amekwisha kushinda. Haleluya.
Amen.
Yesu kama ameshinda, usilie wala usiwe na wasiwasi. Anza kuieleza mauti. Ewe mauti, kuu wapi kushinda kwako? Ewe mauti, u wapi uchungu wako? Yesu Kristo
Alishinda dhambi, alishinda mauti. Na kama alishinda mauti, sisi lazima tuwe kifua cha mbele, tuangalie, tuonekane kifua mbele, tuangalie ya kwamba Yesu kwa kuwa alishinda, na sisi tutashinda. Haleluya. Tunakwenda kumuomba Mungu wetu.
Tunakwenda kumuomba Mungu wetu. Naomba tusogeleane katika jioni hii ya leo tuweze kumuomba Mungu wetu. Wakati unaimba wimbo huu, hebu tumtafakari ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alishinda nguvu ya mauti. Yeye ni mshindaji, alafu ni mwenye mamlaka yote. Yeye ni mfalme milele na milele. Yesu Kristo ameshinda yote. Yesu Kristo ana nguvu. Unahisi mauti, unahisi wasiwasi wa kufa, Yesu yuko tayari kukusaidia. Haleluya. Pengine labda kuna ndugu yako hawezi, ni mgonjwa huko aliko, unatakiwa uje hapa ili umwakilishe, tuombe kwa ajili yake huko aliko, Bwana atamponya. Haleluya. Yawezekana wapo ndugu wenzetu ambao ni wagonjwa huko waliko, fika hapa mbele ili umwakilishe hapa. Halafu wakati tunaomba, wakati huu tunaomba, uzima utaanza ndani yake, uzima utaonekana ndani yake, ila uje na imani hiyo, uje na imani hiyo.
Tuwashindi kwa jina la Yesu, tuwashindi.
Naomba nyosha mkono wako hivi, halafu hebu funga mkono hivi, funga mkono hivi, ishara ya kulifunga jina lake kwenye mkono wako, ishara ya kufunga jina lake kwenye mkono wako. Halafu wewe mwenyewe umtaje hapa, na mimi nitaomba huko aliko, atapokea afya sasa hivi, atapokea uzima kuanzia sasa hivi.